Kubwa leo mtandaoni ni Mwamba Lusaka baada ya kutambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans, na sisi tukaona tusiwe na yana, tuingie mtaani kidogo tuzungumze na mashabiki, tukutane na mashabiki wa soka tuzungumze nao wameupokea vipi usajili wa Mwamba wa Lusaka, uamuzi wa Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kutoka Unyamani Simba Sport Club na kwenda pale Young Africans. Ilikuwa ni stories za muda mrefu sana na hatimaye rasmi Mwamba wa Lusaka akatambulishwa pale Young Africans. Ni usajili ambao wana Yanga walikuwa wanausubiri muda mrefu, lakini pia mashabiki wa Simba hawakuamini kama Mwamba wa Lusaka atatoka kutoka pale Unyamani na kwenda Young Africans. Tuzungumze na mashabiki watuambie wao wameupokea vipi haya maamuzi ya Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Bwana, mambo vipi?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari, uzima upo?
Ah, salama salama.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amos aka Sigara.
Sigara, wewe ni shabiki wa timu gani?
Si ni Yanga, Yanga, Yanga lia lia.
Mbona unababaika? Yanga Simba?
Yanga.
Sisi wewe ni shabiki wa timu
Hapana, nilikuwa nataka kuwacheka kwanza wana Simba. Nilitaka niwasikitikie kwanza wana Simba, ndio maana nilitangulia neno la Simba.
au wewe umehama na Mwamba wa Lusaka?
Ah, hapana, mimi toka kitambo, toka nazaliwa ni Yanga kabisa. Lia.
Wewe ni Yanga. Wewe umeupokeaje usajili wa mwamba huyu wa Lusaka ambaye alikuwa anazungumzwa muda mrefu sana kutoka Unyamani pale kwenda Young Africans?
Ni usajili mzuri na wanayanga tulikuwa tumeusubiri muda mrefu na tumeupokea vizuri kwa sababu ni mchezaji ambaye ni wa level kubwa, na mpaka sasa hivi tunapokuwa kwenye kikosi chetu cha Yanga tunakuwa na maprofessional wakubwa. Unaona, kwa hiyo soka la kisasa Chama atatusaidia kikubwa zaidi na atafanya mambo makubwa. Tunaamini ya kwamba Yanga inazidi kuwa level kubwa, itazidi kufanya mambo makubwa zaidi.
Lakini wanasema mwamba kachoka.
Hapana, nani, soka liishi kama unavyoona kina Ronaldo wanacheza, wanatoka hapa wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini atatusaidia kwa sababu sisi tunataka atusaidie tu, sio kwamba ndo atatubeba. Atasaidia kwa kiasi ambacho ni kikubwa. Tunaamini uwezo wake ni mkubwa.
Mwamba wanasema age go, umri umeshaenda miaka 30 na ngapi huko, 30 plus. Huyu mchezaji unamsajili wa nini bwana, kashafanya makubwa yote pale Unyamani. Huyu mwamba hawezi kuwa na jipya tena.
Hapana, hayo ni maneno tu ya wakosaji, kama ilivyokuwa Mkude. Watu walisema amezeeka, lakini amekuja amesaidia, amewachosha Mamelodi. Kwa hiyo ni mpira. Kwa hiyo ukisema
Wanasemaga ng'ombe hazeeki maini, ng'ombe hazeeki maini.
anafanya vizuri.
Bwana vipi wewe? Ni mnyama nini? Kwa sababu umepoa kweli kweli.
Huu teacher, huu teacher, teacher, teacher huu.
Mambo vipi?
Ah, mimi mnyama bwana.
Bwana hii sindano imekuingia.
Oya acha tu yani sana tu. Ah, oya acha tu sana tu. Sana.
Wanasema bwana nyinyi makombe mlikuwa mnakosa, furaha yenu ilibaki kwa Chama peke yake.
Ah, oya acha yani Chama, yani Chama ndio ndo Simba pale sasa kaondoka sasa nafikiri inakuwaje sasa pale eh?
Injini.
Unajua Chama, ukisema Chama unazungumzia mchezaji mkubwa sana. Chama ni professional player, sawa? Kwa hiyo Chama sasa niuma sana. Sina hadi kuongea kwanza da.
Wampe mtu afute machozi, mpe kitambaa afute machozi.
Yaani unajua mpaka nashinda hadi kuongea yani. Chama sema kweli bwana, Yanga wamekota dodo sana pale. Yaani kwa sababu gani?
Naam.
Ukiangalia hesabu za mwalimu Gamondi unaziona pale.
Ndio.
Kumleta Chama, si ndio? Kumleta Chama pale kikosini, eh? Unaona kabisa kwanza Chama direct anaenda kuingia katika first 11.
Ah.
Unaona? Sio tu first 11, unakuja naangalia Chama ana impact gani? Unamuona baadaye Chama akija kuja katika zile level, mfano labda mechi labda Pacome hayupo, tunafikiri pale sasa unaweza kuona umuhimu wa Chama pia, kwa sababu unaangalia namna fulani za wachezaji wao kati ya Pacome na Chama, si ndio? Kwa hiyo unakuta wale pale akikosekana mmoja, huyu mmoja anaweza cover nafasi. Tunaona mechi kati ya Young Africans, Dar es Salaam Young Africans na Mamelodi Sundowns, ya?
Teacher karibu bwana.
Tuliona ukosefu wa Pacome. Tuliona namna gani jinsi ilivyokuwa imeenda, si ndio?
Naam. Wa mwamba anamaliza usigara.
Lakini sasa ikitokea mistake kama zile tena, si ndio? Ikitokea tena mistake kama zile sasa hayupo pale Pacome, pale Chama anakava na timu inaenda vizuri.
Unaambiwa Mwamba wa Lusaka kuna Pacome, kuna Aziz Ki, kuna Max Nzengeli, mbele kuna Prince Dube. Mtapeleka timu kweli?
Prince Mpumelelo. Afu ukitaja kwanza Prince wanatakiwa waseme Prince Mpumelelo Dube.
Unikwambie kitu, hapa Tanzania kuna miamba mitatu tu. Mwamba wa kwanza ni mwamba wa Lusaka.
Wa Lusaka. Ndio.
Mwamba wa pili ni mwamba wa Gadugu. Yeah, mimi bwana ni Simba lakini bwana da. Alafu mwamba wa tatu ni mwamba wa Malila Baraka Harrison Mpenja, simpingi.
Kwa miamba mingapi?
Kwa hiyo ni miamba mitatu ambayo tuko nayo hapa Tanzania.
Miwili sasa iko Yanga.
Hiyo miwili sasa yuko Yanga, alafu mwamba mmoja unabakia Simba. Sasa naona kama ule mwamba mmoja yule alibakia Simba, yule Azam kama maana. Ila lakini bwana see.
Naonea wivu. Naonea wivu.
Kwa hiyo vipi bwana, uhamie Yanga nini?
Njoo na Chama, karibu, karibu.
Ah, bwana mimi hata Simba ishike daraja bwana. Hata ishike daraja. Siwezi kuhama bwana.
Bwana vipi wewe bwana eh?
Kama kawaida mwanangu. Ile ile.
Una enjoy tu.
Mimi na enjoy tu mwanangu.
Mwamba wa Lusaka.
Kama kawaida.
Bwana kwanza wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Msabaha.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Young Africans.
Bwana, umeonaje huu utambulisho ambao leo Young Africans usajili wa kwanza umemtambulisha Mwamba wa Lusaka?
Bwana, mimi nimeupokea vizuri sana. Kwanza nimeenjoy kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye tulikuwa tunamsubiri muda mrefu sana. Kama unafuatilia mitandao ya kijamii, Chama alikuwa ni mchezaji ambaye kasumbua sumbua sana. Huku mara huku mara huku, lakini hatimaye tumemleta, tuko naye mtaani fresh yani.
Umemkamata. Lakini yule si mzee mzee, umri ushaenda?
Ah, ng'ombe hazeeki maini blaza. Ng'ombe hawezi kuzeeka maini sana mno.
Mna enjoy. Hata Mwamba wa Lusaka.
Yaani tumemaliza.
Kumbe sasa hata Yanga wakisema wasisajili tena nyinyi kiroho.
Yaani wewe mwenyewe unaonaje mtangazaji? Wewe mwenyewe unaonaje kwanza?
Kwa Yanga hata wakisema bwana, hata wakisema bwana usajili basi tumeshamaliza.
Ukiangalia yaani watakavyotaka wao wote fresh.
Hamtaki, hamna shida tena sasa.
Ah, hakuna tatizo tena. Sisi tushamaliza. Aish. Sisi tushamaliza.
Mimi nataka niongee na teacher hapa. Bwana teacher, tusogee hapa tupate picha nzuri.
Ndio.
Bwana tupate picha nzuri tukusikie na wewe maoni yako.
Ndio.
Bwana heshima yako.
I say nashukuru sana.
Bwana kwanza umependeza, yani hii kodi imekukaa.
Ndio. Nashukuru sana, ni kawaida ya mwalimu. Mwalimu siku zote lazima awe smart.
Lazima uwe smart eh?
Kwa sababu mwalimu ndio kielelezo katika jamii.
Watu wanapotuona wote hapa ni walimu hapa.
Yeah.
Ni walimu eh?
Yeah.
Bwana story kubwa leo kwenye masuala ya michezo huko mitandaoni ni utambulisho wa Mwamba wa Lusaka. Bila shaka hata wewe umeona.
Yeah. Kweli nimeona kwenye mitandao kumechafukwa. Tunamuona Chama ametrend sana. Lakini kwanza, ndugu mtangazaji, mimi ni mshabiki wa Simba. Ya, mimi ni Simba damu. Yaani ukizungumzia Simba nina kadi kabisa. Manake ni mwana Simba.
Wewe ni mwanachama yani.
Mimi ni mwanachama.
Chama kabisa.
Tuachane na ushabiki, ni mwanachama.
Hadi hai au ya miaka hiyo.
Nafikiri kadi yangu ni hai, kila mwaka huwa nalipia ada. Lakini pia sisi kama wanachama wa Simba, imefika hatua wakati mwingine tumeamua kufanya maamuzi magumu ili timu tuweze kutengeneza timu. Na tunakumbuka Yanga kuna kipindi walipitia wakati mgumu sana. Wakafanya maamuzi magumu wakati wa kina Shishimbi, kina Kevin Yondan.
Na Kevin Juma Abduli Mnyamani.
Nafikiri mashabiki walibeza sana, lakini wao sisi tunabariki sana mdogo kuliko Simba. Simba ni taasisi. Simba ni taasisi kubwa. Kwa kuondoka kwa Chama, sisi kama mashabiki wa Simba tunabariki, tunaungana viongozi 100% na tunaruhusu yeye kwenda pili. Ndugu mtangazaji, nikuhakikishie kwamba timu
Bwana, mbona inasemekana Mwamba ndo nyinyi mlikuwa mtaka bado lakini Mwamba akasema hapana bwana, nyinyi bwana dodo hamna.
ya. Nashukuru sana. Muda wake wa kufanya kazi umeisha, umri pia. Pale Simba analazimisha asajiliwe miaka miwili, lakini sisi tukiangalia umri wake hawezi kutuvusha. Simba inahitaji mabadiliko sasa hivi, ni timu ambayo inahitaji kujikwamua. Ndio maana tumeamua kufanya maamuzi magumu. Tunachukua wachezaji ambao ni quality player, wako kwenye kiwango, kwenye level ya kimataifa, ili waweze kuja kufanya mabadiliko. Sasa endapo tutaendelea kuang'ang'ania wachezaji wetu wa zamani ambao tunajua kabisa kwamba wameshindwa kuproduce au kuzalisha kile walichokuwa nacho kwa msimu uliopita, tumeamua tufanye maamuzi magumu. Kwa huyu Chama yeye mwenyewe ameshagundua kwamba muda aliokuwa nao kwa Simba hautoshi. Kwa bora aondoke aangalie changamoto upande wa pili. Kwa sisi kama mashabiki tunalibariki na tunaungana na viongozi wetu kwa maamuzi ambayo yamefanyika, ili na yeye aangalie atafute changamoto upande wa pili.
Kwa nyinyi mmebariki roho safi.
Sisi tumebariki kiroho safi, ndugu mtangazaji, na tuna imani na wachezaji hawa wanaokuja Simba, na tuna imani na viongozi wetu wanachokifanya, wanafanya kutengeneza timu mpya, Simba mpya.
Unaona Simba ijayo itakuwa ya hatari. Simba kama itakuwa hatari.
Yaani nampa pole sana msemaji wa Yanga. Hiyo tarehe 8 hiyo Wasilete timu uwanjani.
Ali Shabani Kamwe.
Hawa wachezaji wanaokuja hao, wasilete timu uwanjani Kwenye ngao ya jamii.
Kwenye ngao ya jamii.
Yaani naomba wasilete timu uwanjani. Inawezekana wakaoga magoli kwa sababu wachezaji waliokuwa nao hawa kina Dube, uchezaji wao tunaujua, ni wachezaji ambao muda wao umeisha. Tofauti na jinsi wakati wanakuja Tanzania. Wao ni wa kawaida sana. Ila kinachowatisha watu kwa jina. Sasa Simba imefika hatua sasa hivi hatuangalii jina, tunaangalia uwezo wa mchezaji.
Bana, ni shabiki wa timu gani?
Mimi Simba.
Wewe ni Simba. Bana, unalia tu, unaugulia maumivu.
Sana sana tu. Kwanza siamini, nimesikia mtandaoni huko labda niko nafikiri tetesi Chama kwenda Simba, Chama kwenda Simba, niko siamini. Lakini leo mpaka nyewe wenyewe mkuja kabisa kutuhakikishia kama Chama kaenda Yanga.
Katambulishwa.
Chama katambulishwa Yanga. Kitu kinaniumiza sana.
Wewe ilikuwa ni kipenzi cha Chama.
Yaani mimi Simba damu Chama, yani kwanza hata kwenye mpira asipokuwa Chama huwa nakosa ile ladha ya kuangalia mpira.
Kwa vipi? Salama na Chama?
Ana Chama unasema maisha popote. Tumeona kina Messi wamecheza sana Barcelona, wameenda PSG, kwa hiyo maisha popote. Kwa hiyo yule ni mchezaji player, yaani anataka kwenda timu yoyote, so kukabidhi na timu moja kitu hakiwezekani.
Kwa Chama ataenda au utabaki kwa unyamani?
Mimi mnyamani, sababu ukiangalia ukisema unasema ukiona Kobe kainama ujue anatunga sheria. Kwa hiyo Simba katulia. Nini afanye? Azam ndio amesajili, Yanga ndio amesajili Chama, lakini Simba afanyeje? Katulia. Yeah.
Bwana, wewe ni shabiki timu gani?
Simba.
Bwana, umepokeaje sasa maamuzi ya Mwamba Lusaka kwenda Young Africans?
Mimi sina cha kusema. Licha tu hivyo, sema inshallah tu. Tukabiliane na msimu unaokuja, basi sina cha kusema.
Ila umeumia.
Nimeumia sana.
Eh?
Nimeumia sana.
Kidogo sana. Mwamba kakuuma.
Sina cha kusema.
Amia basi Young Africans pale.
Hamna.
Eh?
Mimi Simba damdam.
Au wewe umkubali Mwamba Lusaka?
Namkubali, sema ndo hivyo tu.
Hutaki kuhama na Chama?
Hamna. Mimi Simba.
Wewe burudani za Chama zile unakubali kukosa?
Huu mpira tu.
Eh?
Huu mpira tu.
Wewe sasa kuna mtu sasa atakuwa anakupa burudani pale.
Wapo wachezaji wanakuja.
Njoo basi. Bana.
Wapo watu wanakuja. Na wachezaji Simba amesajili, sema ndio hivyo tu sasa. Inshallah tuseme.
Hakuna namna.
Hamna namna.
Eh?
Hamna.
Ama basi na Mwamba.
Hamna, mimi Simba damdam.
Bana, shukrani sana.
Sawa, asante.